Mjaluo Raila amekufa, ametuacha kwa government. Wewe ukitoka enda peke yako.
Very good. You are very wise.
Sisi tumesema tuko two term, kukufa kupona.
You are very wise. Bwana Riek, wewe ni mwerevu.
Na sasa hivi wenye tunaambia, tunaongea,
Joey! Joey!
tunasema hivi, jamaa yetu ambaye mimi nimeona Faruk amesema ikiwa Waluhya muwezi jipanga, ata make sure mumefuata mtu mmoja, mupende msipende, juu kwa sababu hamuna akili. Wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. This is now right time Waluhya tufuate, hata kama ni ng'ombe ni yetu, kama ni mtu ni wetu. Sisi tuko kwa Musalia kukufa kupona. Tuna wengine wanasema oh, Musalia support watu, oh, Musalia saidii. Mimi sikatai. Musalia tumesema iwe liwalo 2032 juu 2027 hiyo, ndugu yangu, hata kama umeona imefanyika Malava, yenye imefanyika Mbeere, kutoa Ruto si rahisi. Hata upande miti gani, Ruto ni two term, ulie uruke. Na mimi naomba watu nahurumia Wakikuyu hapa wamecheza tu double chance, wamecheza double chance. Wakisii wamecheza double chance. Watu wanaumia ni Wakamba, na Wakamba kwao kiangazi iko huko. Sasa Wakamba na waomba msimake mistake, mfuate William Samoei Ruto muone Kanani. Mimi niko na furaha siku ya leo, naongea kuhusu mada ya Gachagua. Mr. Speaker, kama mko hapa na mumeona statement yenye Gachagua aliongea juzi, Gachagua anaonyesha ukweli yake, kumaanisha ni mkabila sana. Na saa hii venye naambia ndugu zangu wale mko hapa, Gachagua amejaribu kuharibu kura ya wale watu ambao wanajiita one term na wanatoka western part of Kenya. Najaribu kusema hivyo kwa nini? Kama uko hapa na wewe unasema ni one term, mimi wale watu nahurumia ni mtu ambaye anaitwa Sifuna, already Gachagua amemweka kando. Wa pili ni Babu, ameshawekwa kando. Juu katika upinzani wameshasema aje, wanasimamisha watu wa DCP na ni watu wa kutoka mulima. Sasa ndugu zangu hao wawili, mko mnaenda wapi? So mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, kama wewe uko one term, hiyo barabara huko unaenda kufa nayo. Kwa nini nasema hivyo? Tuna ndugu zangu ambao wako hapa, tuna ndugu zangu ambao wako hapa
Oya, oya, nyuma.
wameshasikia hiyo statement Gachagua ameshasema na amedeclare. Anasema Kalonzo anamwachia just hiyo kiti ya Mawathe peke yake. Hizi zingine ameamua Wakisii hamuko hapo kwa hiyo lineup. Juu hakuna mahali mtapewa kiti. Kama ni hapa juu wamesema bado ni Mkikuyu. Hii mko naye hapa. Na hiyo Raila alikuwa anawapea tu juu mnatoka Nyanza. Saa hii mmeambiwa yote inaenda DCP. Haya, ukuje ndugu zangu ambao mko hapa. Hao jamaa wa mlima msipochungana na wao mtajipata mahali pabaya. Na mimi naambianga ndugu zangu ambao mko hapa na mnajiita nyinyi ni watu wa western part of Kenya, na kiukweli ukabila si mzuri. But Gachagua kama anaongea hivyo na anaongea mbele ya watu, na wewe ni Mluhya ama Mjaluo unaimba one term, are you normal? Kaa chini, kama kichwa imeharibika, tutaambia Mudavadi achange pesa uende Mathare. Juu kulingana na vile mambo inaenda, story hapa ni do or die. Na kitu nafurahia sana, na Mungu naye alikuwa anajua, alijua Ruto atakuwa president akishamaliza. Na mimi nataka kuambia Mjaluo na Mluhya wale mko hapa, mko under kingpin rather than Musalia Mudavadi. Wewe ukiwa Mjaluo utafuata Musalia, ukuwe Mluya ni Musalia, ndio tupate uongozi. So nataka kusema na mimi nimefurahia watu wangu wa UDA wameimpeach huyu ndugu wangu anaitwa Khalwale. Khalwale saa hii hakuna ana kitu yoyote hapo parliament. So tumesema kama watu wa Western part tunang'ang'ana, na mimi na champion hii kitu. Nataka 2020, 2032, 2027 nataka hata sisi tukue na minister 8, 10, the way watu wengine wako nayo. Why? We want to make sure tumeform government 2027.
Waluya.
Huyu jamaa tunasikia huyu bishop anatuambia ati Wajaluo wanajivunia kwa sababu wako na ministry mbili. Mimi naweza muuliza, Jaluo ndio waliform government ama waliingilia kwa barabara? Sasa hata hizi mbili ziko na wako nazo, isipokuwa akili ya Raila hawangekuwa hata na moja. Na ndio maana tuna appreciate Mungu karibisha Raila katika ufalme wa mbinguni. Chenye ametufanyia ulimwengu, Mungu tu ndio anayejua. Na tunasema saa hii Raila ametupea barabara. Muluya na Mjaluo, Raila amekufa, ametuacha kwa government. Wewe ukitoka enda peke yako.
Very good. You are very wise.
Sisi tumesema tuko two term, kukufa kupona.
You are very wise. Bwana Riek, wewe ni mwerevu.
Na saa hii venye tunawaambia, tunaongea,
Joey! Joey!
tunasema hivi, jamaa yetu ambaye mimi nimeona Faruk amesema ikiwa Waluya muwezi jipanga, ata make sure mumefuata mtu mmoja, mupende msipende, juu kwa sababu hamuna akili. Wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. This is now right time Waluya tufuate, hata kama ni ng'ombe ni yetu, kama ni mtu ni wetu. Sisi tuko kwa Musalia kukufa kupona. Tuna wengine wanasema oh, Musalia support watu, oh, Musalia saidii. Mimi sikatai. Musalia tumesema iwe liwalo 2032 juu 2027 hiyo, ndugu yangu, hata kama umeona imefanyika Malava, yenye imefanyika Mbeere, kutoa Ruto si rahisi. Hata upande miti gani, Ruto ni two term, ulie uruke. Na mimi naomba watu nahurumia Wakikuyu hapa wamecheza tu double chance, wamecheza double chance. Wakisii wamecheza double chance. Watu wanaumia ni Wakamba, na Wakamba kwao kiangazi iko huko. Sasa Wakamba na waomba msimake mistake, mfuate William Samoei Ruto muone Kanani. Asanteni.
Mkolomani, tapo chance ni nini?